Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba u buheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuendelea na taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam, kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ameonekana tena kuweza kuwaleta wafuasi wake pamoja. Hii ni baada ya kinara huyo wa Azimio la Umoja kuweza kufanya mkutano mkubwa eneo la Machakos hapo jana. Aidha, Raila ambaye aliweza kuandamana na viongozi mbalimbali akiwemo yule ambaye ni kinara wa chama cha Wiper, namzungumzia Kalonzo Musyoka, na vile vile yule ambaye alikuwa waziri wa ulinzi hapa nchini Kenya, namzungumzia Eugene Wamalwa, na viongozi mbalimbali vile vile akiwemo Jeremiah Kioni ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Jubilee. Raila alipokuwa kule eneo la Machakos aliweza kuishambulia serikali ya Kenya Kwanza, ambapo alisema kwamba serikali ya Kenya Kwanza imeweza kukandamiza maisha ya mwananchi, akisema kwamba serikali ya Kenya Kwanza imeweza kupandisha bidhaa muhimu hususan ikiwemo chakula, akisema kwamba serikali ya Kenya Kwanza imeweza kupandisha bidhaa ama kuweza kuweka maisha kuwa ya gharama ya juu. Na vile vile Raila alisema kwamba Rais William Ruto ameshindwa kuweza kutimiza zile ahadi ambazo aliweza kutoa wakati ambapo alikuwa anatafuta kura. Aidha, Raila ameahidi kwamba ataendelea kufanya kampeni ya kuhakikisha kwamba serikali ya Kenya Kwanza inapunguza bei za bidhaa. Ikumbuke kwamba siku ya Jumapili sasa muungano huo wa Azimio la Umoja utakuwa unafanya mkutano mkubwa katika kaunti ya Busia, kisha baadaye baada ya kutoka Busia siku ya Jumatatu watakuwa wanaelekea moja kwa moja kule kaunti ya Kisii ambapo watakuwa wanafanya mkutano kule kaunti ya Kisii. Kumbuka muungano wa Azimio la Umoja unaendelea na juhudi za kuhakikisha kwamba wanaungwa mkono na viongozi mbalimbali na kuhakikisha kwamba serikali inafanya utendakazi. Ni hayo tu kwa sasa, mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254, lakini kumbuka bado tunaendelea kutafuta taarifa na tutakuwa tunakuhabarisha pindi tu zinapotukia. Lakini kwa sasa kama hujasubscribe, naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA Media 254.